Waziri Mkuu Mizengo Pinda amewataka Watanzania kujenga tabia ya kuandika wosia ili kuondoa matatizo ya mirathi yanayojitokeza baada ya vifo. Akizungumza katika maadhimisho ya miaka 25 ya Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu Pinda amesema uandishi wa wosia ni suluhisho la migogoro mingi baina ya ndugu. Tupate taarifa zaidi.
Maadhimisho ya miaka 25 ya Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA yamefanyika jijini Dar es Salaam yakiambatana na shughuli mbalimbali ikiwemo uzinduzi wa kampeni ya kuandika wosia. Akizungumza mara baada ya kushuhudia uandishi wa wosia mbele ya wawakili, Waziri Mkuu Mizengo Pinda amesema uandishi wa wosia ni suluhisho la migogoro.
Kutambua kwamba wosia unasaidia sana kuondoa matatizo ya urithi baada ya mmojawapo kuondoka duniani. Na bahati nzuri hujui utakufa lini. Usimwachie mwenzio matatizo ndani ya familia. Usiachie watoto matatizo ndani ya familia. Unaandaa hii hati, inashuhudiwa na mashahidi wawili mbele ya mwanasheria ambaye anatambulika. Wewe ndiye unayesema mali nilizonazo ni 1, 2, 3.
Mwenyekiti wa TAWLA Aisha Bade amesema pamoja na kutoa msaada wa kisheria, chama hicho kimeshiriki kupinga sheria zinazokandamiza makundi mbalimbali katika jamii.
Mstari wa mbele katika kutetea mabadiliko ya sheria mbalimbali ambazo ni kandamizi na kuhamasisha kutungwa kwa sheria zinazowalinda wanawake na watoto na kuimarisha usawa wa kijinsia nchini mwetu. Kwa mfano, tunaratibu kikosi kazi cha ardhi na jinsia ambacho kimechechemua mitazamo iliyopelekea sheria za ardhi zikazingatia usawa wa jinsia.
Kwa upande wake, balozi wa Sweden hapa nchini Lennarth Helmeka alizungumza kwa niaba ya wadau wa maendeleo nchini. Amesema serikali ya nchi hiyo imesaidia mpango wa miaka 4 ya TAWLA kuimarisha utawala bora, uwajibikaji na usawa wa kijinsia. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.